Awali kwamba miongoni mwa mada ambazo tunazungumza ni kuhusu ujenzi wa nyumba za bei nafuu, na leo tuko na watu mama afisa kutoka Watumishi Housing Company. Hii ni kampuni ya ujenzi wa nyumba ikifahamika hivyo. Karibuni sana. Ninaye hapa mkuu wa kitengo cha masoko kutoka Watumishi Housing Company, yeye ni Raphael Mwabuponde. Pamoja naye ni Mary Jane Makawia, yeye ni afisa uhusiano kutoka Watumishi Housing Company. Karibuni sana. Pengine tukianza na utangulizi, tuanze na Mwabuponde. Tukisema Watumishi Housing, mtu anaweza kawa anajiuliza mbona tuna Watumishi Housing, tuna National Housing, tuna hiki ni kitu kimoja ama mna tofauti gani ninyi?
Yeah, nashukuru. Ni kweli Watumishi Housing Company ni taasisi ya serikali ambayo inajishughulisha na uendelezaji wa makazi ya watumishi wa umma. Kuna utofauti kidogo, ingaje National Housing, TBA wanafanya shughuli moja, lakini kuna utofauti wa migawanyo ya kazi. Kwa mfano, National Housing wanajenga nyumba na wanauzia Watanzania wote, awe ni mfanyabiashara, mfanyakazi, sio mfanyakazi, ni mgeni aliyehamia hapa lakini ana vibali maalum ambavyo vya uhamiaji, ana uwezo wa kununua hizo nyumba. Lakini inapokuja kwa Watumishi Housing Company ni kwamba sisi tumejikita zaidi kwenye kuendeleza makazi ya watumishi wa umma. Sasa huo ndio utofauti uliopo, ingawaje tunatoa product ambayo ni moja.
Inafanana.
Yes.
Sawa sawa. Tunafahamu sasa kwamba serikali imehamia Dodoma, maana sio inahamia, imehamia Dodoma. Na watumishi wa umma ndio hao. Kwa kasi ya kiwango gani pengine Makawia mnaweza mkawa mnawatekelezea watumishi hawa ambao wanahamia Dodoma kwa miradi hii ya nyumba za bei nafuu?
Labda kwa kwanza niseme tu kwamba kama taasisi Watumishi Housing Company tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba watumishi wote walioishi tayari Dodoma wanapata makazi bora na ya kisasa. Na kusema hivi ni tayari tuna eneo la ekari karibu 50 ambapo tumeplan kujenga nyumba 500 za bei nafuu kwa ajili ya watumishi hawa. Na huu mradi ni mkubwa sana, hivyo utatekelezwa katika awamu mbili. Kwa katika awamu ya kwanza ambayo tayari tumeshaanza, tutajenga nyumba 159 na awamu ya pili itajenga nyumba 341. Kwa hiyo niwahakikishie tu watumishi kwamba tayari tumeshajipanga vizuri kama taasisi na tumeshaanza kujenga hizi nyumba, kwa hiyo wakaribie tu waweze kupata makazi bora.
Wasiogope kuhamia Dodoma.
Wasiogope kabisa Dodoma, makazi yapo kabisa.
Naam, pengine Mwabuponde, kuna kipindi huwa tunasikia kwamba nyumba hizi ni bei ya ghali.
Yeah.
Kwa Watumishi Housing hili mmejipangaje kuhakikisha kwamba watumishi hawa wanapata nyumba hizi ambazo ninyi mnajenga kwa ajili yao?
Ya, nashukuru. Ni kweli kwa ujumla ukiangalia soko zima la nyumba, especially kwa watumishi wa umma, kwa kweli inaonekana kwamba bei ni kubwa, lakini kwa upande wa Watumishi Housing Company kuna jitihada mbalimbali ambazo zinafanyika ili kuweza kukamapo na nyumba ambazo ni za bei nafuu ili kila mtumishi wa umma aweze kumiliki nyumba. Sasa kitu ambacho tunajifanya ni kuhakikisha kwamba hata mtumishi wa umma ambaye anapata kima chake cha chini kabisa ana uwezo wa kumiliki nyumba.
Kupata nyumba hiyo.
Kwa mfano, tunajenga nyumba ambazo ni kuanzia hata milioni 33 na kuendelea. Kwa kutegemeana na kipato cha mtumishi wa umma anaweza kumiliki nyumba ambayo inaendana na kipato chake.
Chake.
Sasa kitu kikubwa ambacho tumeweza kukifanya ni kwamba mwanzoni nyumba zilikuwa zinajengwa kwa kutumia our contractor wa kujitegemea. Sasa ukifanya hivyo huwa bei zinakuwa kubwa kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaongezeka. Lakini baada ya kuliona hilo, Watumishi Housing Company ikaanzisha kitengo ndani yake cha ujenzi ambacho kimeweza kutatua kwa kiasi kikubwa kuondokana na bei kubwa. Ndio maana sasa hivi kwa kweli na uwezo wa kusema kwamba Watumishi Housing Company ni developer ambao tunauza nyumba kwa bei ya chini kuliko developer mwingine yoyote.
Mwingine yoyote.
Kwa hiyo nawashauri tu watumishi wa umma waweze kututembelea ili waweze kumiliki nyumba ambazo wanaweza kazinunua kulingana na vipato vyao.
Makawia, mpo kwa kiwango gani? Watumishi wako kila sehemu nchi hii. Mpo maeneo kwa kiwango gani ili yeyote aliyeko Mbeya, aliyeko Ruvuma ajisikie kwamba Watumishi Housing ipo kwa ajili yake?
Kwanza sisi tunauza nyumba kwa watumishi wote, na hivi karibuni tumefungua dirisha la kuweza kuuza nyumba hata kwa wale wachangiaji wa mifuko ya pension. Kwa hiyo hapa tutazungumzia hata wale watumishi ambao sio watumishi wa umma, lakini as long as ni mfanyakazi na unachangia katika mfuko wa pension. Na wafanyakazi wengi Tanzania tayari wanachangia katika mifuko ya pension, kwa hawa sasa hivi ni wateja wetu, lakini vile vile kuna wale wanachangia katika mifuko ya pension kwa hiari, nao sasa hawa ni wateja wetu. Lakini tukizungumzia ukubwa wa miradi yetu, tuna miradi mbalimbali maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa mfano kwa hapa Dar es Salaam tuna miradi Bunju B, tuna mradi mwingine Kigamboni na tuna mradi mwingine Magomeni. Hii ni miradi iliyoko Dar es Salaam. Lakini nje ya Dar es Salaam tuna mradi mwingine ulioko Morogoro, eneo la Mkundi, na tuna nyumba vile vile Mwanza, eneo la Kisesa, na sasa tunajenga nyumba Dodoma, eneo la Jedengwa, eneo la kisasa kabisa zuri lenye miundombinu kama barabara za lami, maji, umeme. Kwa tupo kwa ukubwa huo, lakini mtumishi whether yuko Dar au yuko Mbeya au yuko Mwanza au yuko hata nje ya nchi Tanzania, anaweza aka-apply kabisa hizi nyumba na akapata. Kwa mfano vile tuna diasporas ambao wana apply kutumia online, wanaingia tu kwenye website, wanatuma application zao, wanaziona nyumba, kila kitu. Kwa hiyo mtumishi yote anaweza kanunua nyumba, na sio kwamba mtumishi aliyoko Dar ndo anunue nyumba zilizoko Dar. Inawezekana ukawa Dar na ukanunua nyumba Mwanza, inawezekana ukawa Dar ukanunua nyumba Morogoro, na Morogoro vile vile akanunua nyumba hapa Dar. Kwa hiyo tupo kwa ukubwa huo na kwa upana huo.
Mwabuponde, kwa sasa miradi gani ambayo mtu akihitaji kununua iko tayari?
Ya, kama Mary alivyosema, miradi karibu yote isipokuwa wa Dodoma iko tayari. Kwa mfano mradi wetu wa Magomeni naweza nikasema umeshakamilika asilimia 99.5. Mradi wetu wa Kigamboni au Geza Ulole umeshakamilika almost asilimia 90. Mradi wetu wa Bunju almost asilimia 95 na Mkundi Morogoro asilimia 95. Na hizo asilimia ndogo ambazo zinabaki ni mambo tu ya kutengeza barabara, kuwawekea mazingira mazuri wale wakaaji wa maeneo hayo. Na mradi wetu mwingine ambao kama ambavyo alisema mwenzangu mwanzoni wa Dodoma upo unaendelea, lakini kitu ambacho naweza nikawaambia Watanzania hasa ambao wana mahitaji ya hizi nyumba na wana uwezo kuruhusiwa kununua kutokana na masharti ambayo tunayo sisi, ni kwamba sio lazima nyumba ziwe tayari ndio anunue. Na awali uliuliza ni njia zipi ambazo tunafanya ili mtumishi wa umma aweze kununua nyumba kwa bei nafuu. Sasa kitu kimojawapo ambacho tumekifanya, kwa mfano mradi wetu wa Dodoma ndio tunauanza sasa hivi. Sasa ili mtumishi wa umma aweze kununua au mfanyakazi yote yule ambaye ni mwanachama wa hii mifuko ya hifadhi ya jamii ambaye kipato chake ni kidogo, ambacho anaweza kukifanya ni kuanza kulipia sasa hivi wakati ujenzi unaendelea. Kwa maana hiyo ni kwamba anaweza kuleta 500,000, 200,000, milioni 1, milioni 3, na mradi wetu wa Dodoma tunategemea kwamba unaweza kukamilika ndani ya miezi 8. Kwa maana hiyo ni kwamba kama mtu yuko committed ndani ya miezi 8 anaweza akawa kama kuna kiasi ambacho kinaweza kikamsaidia kwa ile balance itakayobaki, atakienda kukopa benki, riba yake itakuwa ni ndogo, hata kama ni malipo ya kila mwezi yatakuwa ni madogo, kwa sababu nafikiri baadaye utakuja kutuuliza tu ni njia zipi au watumishi wa umma wanaweza kuzinunua hizo nyumba.
Kwa namna gani?
Kwa nafikiri hilo tutakuja kulieleza vizuri.
Sawa sawa. Ulitaja jinsi ya kwamba si kwa watumishi wa umma sasa hivi, pia kwa wale ambao ni wanachama mifuko ya hifadhi ya jamii. Ni mifuko yote au kuna baadhi tu ambayo mnafanya nayo kazi?
Ni mifuko yote ya hifadhi ya jamii. Ukiangalia muundo wa kampuni ya Watumishi Housing Company, hii mifuko ya jamii ndio haswa wamiliki wa taasisi hii. Kwa hiyo mifuko yote ya hifadhi ya jamii tutazungumzia NSSF, tutazungumzia PPF, LAPF, GPF, yote hii pamoja na PSPF. Kwa hiyo hawa watu memba zake ndio wana qualify kununua hizi nyumba kwa sasa.
Okay. Na tueleze sasa kwa namna gani utaratibu ulivyo. Mtumishi anakutazama sasa, anataka kupata hiyo nyumba, malipo yake yanakuwaje? Asilimia ngapi aanze nayo au afanyeje?
Yeah. Nashukuru, ni swali zuri. Moja ambacho mtumishi wa umma au naweza nikamwita mteja, kwa sababu sasa hivi tuna Makundi mawili matatu ya watu ambao wanaweza kanunua nyumba kutoka kwetu. Kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kukifanya ni kujaza fomu. Hiyo fomu ambayo anaweza kaipata kwenye website yetu, au kama yuko Dar es Salaam akafika ofisini kwetu. Ofisi zetu ziko kwenye jengo la PSPF inaitwa Golden Jubilee Tower, tuko floor ya 4. Lakini vile vile fomu zetu zinapatikana kwenye halmashauri za wakurugenzi wa halmashauri karibu nchi nzima. Tumefanya utaratibu huo ili kwamba hata watu ambao wako mikoani, wilayani waweze kupata hizo fomu. Sasa baada ya kuijaza hiyo fomu, ikija kwetu tunaipitia na baadaye tunampatia barua ambayo itamwelekeza kwamba njia ambazo anaweza kanunua nyumba kutoka kwetu. Moja ni njia endelevu ambayo nimeisema kwamba mtu anaweza kaa analipa kidogo kidogo wakati ujenzi unaendelea, na njia ya pili ni anaweza akalipa kwa njia ya mkopo wa benki wa muda mrefu na maximum ni miaka 25. Lakini vile vile kurudia lile swali lako ni jinsi gani mtu anaweza akanunua nyumba bila maumivu makubwa. Watumishi Housing wamekuja na njia nyingine, mimi naiita mbadala kwa watu ambao wana vipato vya chini, inaitwa mpangaji mnunuzi. Hii njia ni kwamba mtu ambaye anataka kununua nyumba kutoka kwetu anatakiwa alipe 5% ya bei ya nyumba, ya gharama ya nyumba nzima anayoitaka.
Ya gharama nzima. Sawa sawa.
Baada ya hapo, huyu mteja wetu anaamua yeye kwamba hiyo balance anatakiwa aimalize either ndani ya mwaka mmoja, miaka 5, miaka 10, miaka 20. Yeye anaweza akaamua, ila maximum ni 25 years. Ila ni kwamba ile muda ambao anaupanga ndio una determine ile kiasi chake cha kulipa kila mwezi kwamba kitakuwa kiasi gani. Lakini vile vile mtu anaweza akatumia ile njia ya endelevu, baada ya kiasi kidogo kidogo akaenda kuchukua bank, au akaja njia tunaita mpangaji mnunuzi. Kwa kutegemeana na mahitaji ya mteja na vyanzo vyake vya mapato, Watumishi Housing Company tunakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kumshauri kwamba tukiangalia kipato chako na vyanzo vyako, tunafikiri hii njia inakufaa.
Sawa sawa.
Kwa hizo ndio njia ambazo mtumishi wa umma au mnunuzi wa nyumba kutoka Watumishi Housing Company anaweza akazitumia ili aweze kupata nyumba, kumiliki nyumba iliyo bora, imara, ya kisasa kwa familia yake.
Asante sana. Na mtazamaji, huyo ni Raphael Mwabuponde, mkuu wa kitengo cha masoko kutoka kampuni ya ujenzi ya Watumishi Housing Company. Na mmewasikia bila shaka, kwa wale ambao ni wanachama mifuko ya hifadhi ya jamii, wakati ndio huo, kwa watumishi wa umma wakati ndio huo, yale malalamiko ya kwamba mpaka unastaafu nyumba inakuwa kitendawili, bila shaka sasa kitendawili hicho kimeteguliwa. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea nitakusomea taarifa za kimichezo na tutaendelea na mazungumzo na wageni hawa kutoka Watumishi Housing Company punde tu mara baada ya habari za michezo.